Polisi na vyombo vya usalama huwa tunawarahisishia sana kucontrol maandamano pale tunapokuwa tuna target sehemu moja. Kwa experience ambayo nimefuatilia nikaona, mfano kama tunasema kwamba tunaenda sehemu fulani, kwa hiyo ni rahisi kwamba mwisho wa siku akaweka road block, alafu mwisho wa siku akacontrol pale, kwa hiyo hamna kitakachoendelea. Nafikiria kama ingekuwa inawezekana kuwe na interruptions za huko kila huko mtu aliko afanye interruptions huko huko. Tumeona mfano kipindi kile Masai kule wamegoma wakafunga tu road pale, basi kukatokea usumbufu mkubwa kabisa, magari yakasimama huko. Hata sisi ingewezekana kwamba inawezekana pale ambapo wapo labda mfano wale ambao wapo Mlandizi wanafunga nani, wakafunga rodi, ambao wapo sehemu fulani sijui wakafunga rodi kokote kule, yani sehemu nani rodi zote zikafungwa, na kama hata kama ingewezekana kwamba nanili hizo rodi zifungwe, kwamba sio kufungwa kwamba watu wasimame barabarani, wafunge kwamba wameweka mawe, wameweka magogo, wameweka kwamba hamna usafiri wote ambao unaruhusiwa kupita. Nadhani pasinge haiwezi wale polisi na vyombo vya usalama hawawezi kuweka road block huko wakati wanajua kabisa magari hayaingii mjini. Hiyo ingeleta interruption, inaweza kaleta interruption kubwa sana. Na pia cha pili ni kwamba polisi wanategemea magari kwamba mwisho wa siku wasafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sasa endapo kama kuna road block, kuna hizo nanilii hizo vifusi vimejazwa barabarani au magari yamejazwa barabarani, maana yake polisi hawezi kutembea kwa magari kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa hiyo watalazimika kutembea umbali mrefu kwa miguu. Nadhani hiyo hapo inaweza ikafanya kwamba ikawa ni nzuri sana kwamba ikarahisisha maandamano kufanyika kwa urahisi. Kwa hiyo mimi na suggest kwamba badala kwamba tuwe tuna target sehemu moja, lakini tunaweza tukaorganize tuka overload hivi vyombo vya usalama kwamba mwisho wa siku huko ambako watu wapo waanze kufanya interruptions huko huko, magari yasiingie wala yasitoke. Nao polisi hawezi kusema kwamba eti anatoka labda mfano Dar es Salaam labda Central kule alafu anakuja Chalinze, haitawezekana, manake hapo hapapitiki. Nadhani hapo itakuwa ni nzuri. Hayo hapo ni mawazo yangu ambayo nimefikiria kupendekeza niwachie wengine. Asante.
Niwashukuru wale wote ambao tuko tunaendeleza mapambano, tubaki kwenye focus yetu hii hii, tusirudi nyuma, tuendelee pale tulipoishia. Safari ya ukombozi ni ngumu, lakini I hope, naamini, nina imani tutashinda. Niungane na mzungumzaji aliyepita kwa maana ya kwamba tusiwe na specific location kwamba tukutanie wapi. Kwa mfano Oktoba 29 almost mitaa yote, kwa mfano mimi huku niliko Mbeya, mitaa yote watu walitoka, barabara zote watu walitoka, hakukuwa na specific kwamba tukutane wapi. Kwa hiyo wote tulikuta tuko barabarani, yani wa Mbeya kaskazini wako barabarani, Mbeya kusini wako barabarani, Mbeya mashariki wako barabarani, Mbeya sijui south wako barabarani. Kwa hiyo ilikuwa wamechanganyikiwa wafanye nini. That's why walianza kushona watu risasi, kwa sababu waliona sasa mbinu yao ya kudhibiti imeshindikana, wafanye nini? Kuanza kupiga watu na risasi za moto. Kwa hiyo hata next time tutakapokuwa tunaandaa, kwa mfano kama hiyo Disemba 25 ambayo ni siku ya sikukuu, huwezi kuwafungia watu wakaenda. Kwa hiyo kama tunasema tunaingia barabarani, tuingie popote tutakapokuwa, yani mtaani kwako kiwake, mtaani kwako kiwake. Halafu kitu kingine ambacho nakiona sasa tunaweza tukikitumia pia kama sababu ambayo ni genuine kweli kweli. Kwa mfano hii issue ya maji, tatizo la maji, hili tatizo liko almost nchi nzima. Tushikie bango hili tatizo, tushikie bango hili tatizo, na iwe ni ajenda ya kufanya maandamano ya kudai huduma bora za maji na huduma zingine. Wanajaribu kutuondoa kwenye reli kwa vitu vidogo vidogo. Sasa tu focus kwenye mambo ya msingi ambayo yanatugusa. Kwa mfano hili la maji kwa wakazi wa Dar es Salaam ikitengenezewa, mimi naamini watu wa TikTok kule nimeona clip zimeanza kusambaa, wanarekodi namna uhaba wa maji unavyowatesa, alafu wanazirusha. Ile pale inaongeza ufahamu wa tatizo namna gani liko ni kubwa kiasi gani na namna gani wananchi wanateseka. Sasa sisi wengine wenye uwezo wa kuongea, wenye uwezo wa kuchambua, kuona, tuwasaidie pale ambapo wao wanafika. Sisi tuongeze kasi, tushikilie pini pale pale kwenye tatizo la maji. Tatizo la maji linaweza kutupeleka kwenye pointi moja ambayo, kwa sababu Wote tunakutana sehemu moja, sio mtoto, sio mtu mzima. Anaona sijaoga jana, sijaoga leo, sitaoga kesho, maji hayapo. Nikienda kununua maji dumu la lita 20 nauzwa 2000. Tukishikia bango hilo, tukisema kwa mfano kesho tuingie barabarani kuja kudai maji bila kusubiri Disemba 25. Possible kabisa. Possible kabisa. Halafu hapo hapo haya mengine ambayo tunayadai tunachomekea, yanaingia, yanakutana humo humo ndani. Ni rahisi sana kushawishi watu. Naambia okay, tukutane ofisi za DAWASA kwa wale walioko Dar es Salaam, walioko sijui Arusha, sijui Arusha idara ya maji inaitwaje, walioko Mbeya, Mbeya UWASA, tukutane Mbeya UWASA, walioko sijui wapi tukutane huko humo barabarani humo, tutakutana na vitu vingi na mambo mengi, tutaunganisha huko huko. Kwa hatua ya sasa hivi, kama tunaweza kutumia hii silaha ya ukosefu wa maji, kwa sababu nchi yenye 60% ya maji safi duniani alafu inakosa maji, mwananchi anakosa maji wiki nzima, wiki mbili, mwezi, mwaka, maji ya bomba hajawahi kuona. Hii sio sawa. Tushikie hapo hapo, tuanzie hapo. Madagascar waliondoa serikali madarakani kwa sababu ya uhaba wa maji. Tunashindwa nini sisi? Wasikilizaji wenzangu na members wenzangu mnaonisikiliza hapa, naomba tufanyie kazi hili la maji. Tukiweza hapa, wananchi wakiona limewezekana hili, serikali imeingia mzigoni, imerudisha maji kwa uhakika. Tukiomba lingine watasema ah, kumbe tukifanya hivi inawezekana. Tunaingia mzigoni tena kwenye jambo lingine, aidha ni la afya au elimu au miundombinu, tunaingia tena mzigoni. Kumbe inawezekana kudai katiba mpya tukifanya moja mbili tatu. Tunaingia mzigoni tena, tuombe katiba mpya. Tunaingia mzigoni, tuombe mabadiliko mengine ya sheria zingine, kwa sababu wameingiza hii issue ya maji, uhaba wa maji makusudi, pengine wamepromosha maji kwenye mabwawa, kwenye nini, ili tuondoke kwenye ajenda ya msingi, tuanze kuwaza maji. Tuache tuondoe ajenda ya msingi ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani ambayo sio serikali halali, tuingie kuhangaika na maji. Wanatuhangaisha na maji. Sasa sisi iwe ni kama wametupa njia nyingine ya kuomba mabadiliko ya kimfumo wote ambao tunataka ubadilike. Sijui nasikika? Hello?
Unasikika, endelea. Yeah, unasikika, endelea.
Nasikika.
Yes.
Na kitu kingine nimeona umeposti nani kuhusu waliochangia ununuzi wa silaha ambazo zimeua ndugu zetu, zimeua rafiki zetu, zimeua wafanyakazi wenzetu, zimejeruhi, zimewapa vilema watu mbalimbali. Naungana nanyi moja kwa moja kuanza kususia bidhaa za hawa watu kama ambavyo tumefanya kwa wasanii, tumeweza, wameanza kutoa milio. Tunaweza tukaamua wauza mitungi ya gesi ya kupikia, tunasema sasa tunaachana na mitungi fulani, tuna focus na mtu mmoja kwenye mitungi moja, kampuni zingine zote tunaua. Hatuendi kununua mitungi kwao, hatuendi kununua gesi kwao. Kama ni bidhaa za kula, unga, nini, tunasema okay, huko hatutaki, tunanunua, tuna focus upande mmoja ili dawa iwaingie, kama ambavyo wasanii wameanza kulia sasa hivi. Tukifanya hivyo, naamini hawa mashabiki nyinyi wa Simba, sijui wa Yanga, mnanunua majezi, sijui mnanunua nini, mnaenda uwanjani mnazingua. Tuache kununua majezi yao, tuache kushiriki event zao, tuache kwenda kwenye matamasha yao, sijui mampira manini. Tukifanya hivyo, tufanye passive resistance kwenye hawa wanao support utawala dhalimu, tunatoboa. Tunatoboa kwa kuanza kususia pa, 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 watarudi tu kupiga magoti, kwa sababu sisi ndo wateja, sisi ndo wanunuzi. Ila tukiendelea kwenda kwenye viwanja vya mpira kununua majezi, sijui kununua bidhaa za Mo, sijui kununua bidhaa za Karim GSM, wanatuona sisi hatuna akili, wanatuona sisi ni mamburura. Tususie bidhaa zile ambazo tunaweza. Hatuwezi kususia of course zote, tuseme hatuwezi kutumia, tuseme tususie kununua, labda tusinunue, tusitumie gesi majumbani, haiwezekani kwa namna nchi yetu ilivyo. Lakini tunaweza tukasema okay, mitungi ya Taifa Gesi hatununui kabisa, tusiitumie nchi nzima, yani tususie. Aidha twende na Olex au twende na sijui Manjis, Lake Oil tunaachana nayo, hatununui mitungi yao nchi nzima. Hawa watu watashika adabu jamani, watashika adabu. Nyinyi mwenye magari nasema okay, sawa, tutanunua mafuta tu, tutaenda kununua mafuta kwenye vituo vya Total peke yake nchi nzima, hatununui mafuta kwenye kituo kingine.
Vituo vya Lake Oil vyote pita kushoto, hakuna kununua. Sijui vituo vya Summer Estate, sijui vituo vya Mo Oil nimeona nayo sasa hivi, sijui inaitwa Star Oil, hakuna kwenda kununua. Tunanunua vitu totali, popote ilipo tutaifuata, ili hawa akili ziwakae sawa, akili ziwakae sawa. Akili zikiwakaa sawa, watajiondoa tu na kwenye, watajiondoa tu kusupport utawala dhalimu, watarudi kwa wananchi, tutafanikiwa kile tunachokitaka. Kwa mimi kwa uchache tu na maoni yangu ni hayo, naomba niachie maiki kwa watu wengine nisikilize pia maoni yao. Asante.
Na pole kwa sisi sote Watanganyika, tumepatwa na madhara makubwa. Mimi sitakuwa na maneno mengi, lakini kuna kutokana na mada iliyoko hapa juu, kuna mambo na mimi nitapendekeza. Cha kwanza katika hii mikakati, kwa ninavyoona hivi Uswahilini, hawa watu inatakiwa tusiwape kupumua, inatakiwa tuwatwishe mzigo kama wachangiaji wengine walivyochangia, wamechangia vizuri sana kwamba hawa watu inatakiwa wasipumue na wenyewe kama tulivyosema kwamba ni bila kikomo, inatakiwa asipumue, kwa sababu wewe jiulize swala moja, unafikiri wanao uwezo wa kuendelea kuwaweka maaskari wao kama wanavyowaweka siku zote barabarani wanapigwa jua? Watawaweka mpaka lini? Je, sisi tukisema tunaendelea mwakani, tunaendelea mwaka kesho kutwa, na maana wataweza kuwaweka maaskari wao kupigwa jua pale barabarani? Kwa hiyo na wao tuwape mzigo, kama wataweza hivyo basi sawa, lakini cha msingi ni kuwapa mzigo na wao ili tuelewane, isiwe wao wakaona kana kwamba wametudhibiti kweli, lakini tuwape mzigo tuone, je, watakaa miaka 5 mwaka au siku zote tunazotangaza maandamano wataendelea kukaa barabarani hivyo na kupigwa jua? Hicho kitu hakiwezekani. Na wengine pia wanasema hatukushinda tarehe 9. Tarehe 9 tulishinda kwa sababu mbona wameanikwa juani? Wameanikwa juani siku mzima, wasingeanikwa waone. Haya, hicho chengine ambacho nataka nikushauri dada Maria, wewe dada Maria, ndugu zetu tumewapoteza wengi sana, inatakiwa tuwahurumie, yaani yale matusi tuyaone kwamba si chochote zaidi ya ndugu zetu tuliowapoteza. Kwa hiyo tuendelee, lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba hawa watu wasipumzishwe, wasipumzike, ni bandika bandua, yani hivyo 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 hivyo. Tumesema maandamano hayana kikomo na yawe hivyo hivyo, tuone watawaanika wale watu wao milele. Narudia rudia hivyo kwa sababu sinawaona mimi nikipita mitaani naona sasa hivi, naona kama sasa hivi wamewatoa. Mwanzoni walikuwa kama watano ukikuta kwenye junction, yani kama nane hivi, huku wanne huku wanne huku, lakini sasa hivi kama wameshaanza kupumzika na wao sasa wanaanza kupumzika kutokana na pressure imepungua. Watwishwe ile mzigo hili wasipumzike, ili na wao waonje joto ya jua. Hawa wenyewe wanaokubaliana nao hizo komandi za kihuni, ili na wao wenyewe waumie. Sisi tuliumia, tunaendelea kuumia, lakini na wao waumie, tuone kama wataendelea kuvumilia. Kama wakiendelea kuvumilia, watakuwa wana matatizo ya ubongo, kwa sababu kuna komandi nyingine wasio wanakubaliana nazo. We imagine dada Maria, mpaka leo watu wanasema msiteke watu, mpaka leo wanateka hao wahuni. Hatuwezi kukubaliana, hii nchi sisi haikuwaga. Kwanza huu sio utamaduni wetu. Kwa hiyo mikakati ndo hiyo, yani ni mwendelezo.